Wafanyabiashara wa madini wametakiwa kuingia mikataba na wabia wao kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha mikataba hiyo inasajiliwa katika ofisi ya Tume ya Madini ili itambuliwe na serikali. Rai hiyo imetolewa Oktoba 6, 2021 na Waziri wa Madini Dr. Biteko wakati alipotembelea na kuzungumza na wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa madini, dealers and brokers, katika soko kuu la madini ya dhahabu mkoani Geita. Dr. Biteko ameagiza ubia wa wafanyabiashara wa madini na wawekezaji usajiliwe kwenye ofisi za serikali ili itambulike kisheria na kusaidia kuwekeza kwa au kupoteza uaminifu. Amesema wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanatakiwa kuifanya kazi yao ipasavyo na kusimamia madini yasitoroshwe, pia kulipa kodi na tozo stahiki za serikali, hivyo kuwafanya watendaji nguvu kubwa katika kusimamia shughuli za madini. Akizungumza kuhusu uongezaji thamani madini, Dr. Biteko amesema kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelekeza uongezaji thamani wa madini ufanyike hapa hapa nchini ili kulinda ajira za Watanzania na kuepusha Tanzania kuwa chanzo cha malighafi ya viwanda vya nchi za wenzetu. Aidha, amesema serikali inaunga mkono biashara na shughuli za madini ili wafanyabiashara na wawekezaji wafanye vizuri zaidi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la madini Geita, Stumaini Bigazaba, ameipongeza Tume ya Madini kupitia ofisi ya afisa madini mkazi Geita kwa kusimamia biashara ya madini na kutoa maelekezo mbalimbali ya taratibu za biashara ikiwemo kanuni na sheria zinazowalinda wafanyabiashara wa madini. Waziri Dr. Biteko amefanya ziara ya siku moja mkoani Geita ambapo amekutana na wadau mbalimbali wa madini kuzungumza nao na kutatua migogoro katika shughuli zao.